Umaskini umenizidi. Ningekuwa kijana si ningekuwa vipi? Sasa uzee na umaskini umenizidi.
Babu, usiseme hivyo babu yangu, usiseme hivyo kabisa babu.
Nisemeje kumbe?
Unajua kuna maisha ya design mbili, unajua?
Sijui sasa ile ya kwanza iwaje, ya pili iwaje.
Kuna maisha ya duniani, afu pia kuna maisha ya akhera.
Sawa.
Usikate tamaa kwa kukosa duniani. Jipange kwa ajili ya kupata akhera. Kuna njia yake ya kupita, unazijua?
Natazijua, lakini nitazijua mimi mnazitaka njia za heri.
Njia ya kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya pili ni kusimamisha swala tano. Ya tatu babu ni kutoa zaka na sadaka.
Visino. Nitatoa.
Ya nne babu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani mimi hainitoki. Kwanza kesho kutwa nitaanza kufunga Ramadhani.
Najua ya tano hiyo kwako ni ngumu, ambao unalalamika duniani, ambapo unasema huna kipato.
Sina kipato.
Ungekuwa kama kijana ushapata milioni 200 ambao hiyo kwenda kuhiji.
Ya kula. Sawa.
Fanya juu chini, fuata hayo huo mwongozo ambao niliotamka hapa.
Sawa.
Fanya ibada, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuamini siku ya mwisho.
Nafunga.
Inawezekana ukawa tajiri huko akhera.
Tajiri wa leo.
Usipoteze pointi zote mbili, duniani umefeli na akhera ukafeli.
Sawa.
Japo no babu yangu.
Nashukuru mjukuu wangu kuja kunishomesha. Mwenyezi Mungu akujalie kwa moyo huo. Alhamdulillah.
Akhera kuna maficho, dunia ni mapito, maovu tunayafanya, ipo siku